What a day kazi. Tunasikilizana vyedi kabisa. Niite Vida Mswahili on the MRC, mkali ambaye anakuwa anakuletea zile updates zote ambazo zinakuwa zina make headline katika vyombo vya habari mbalimbali. Sasa tunafahamu kitu ambacho kinachoendelea hivi sasa hapa duniani ni kati ya vita ambayo inaendelea ya Ukraine pamoja na Urusi, na tunafahamu kutokea hapa nyumbani Tanzania kuna baadhi ya Watanzania wapo huko nchini Ukraine kwa ajili tu ya masomo, na kundi kubwa ambalo liko huko Ukraine ni kundi ambalo la wanafunzi, na wengi wao wamekuwa wakisomea kozi mbalimbali, lakini kozi ambayo wameenda kuisomea baadhi yao, wengi wao ni kozi ya udaktari. Sasa kuna moja ya Watanzania anayejulikana kwa jina la Nenyorata, huyu mwanadada ambaye yuko huko Ukraine na yuko kimasomo zaidi. Sasa ameweza kushare video kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha hali halisi ambayo iliyopo huko Ukraine, na wadada hao wameweza kuungana kundi na wenzake wakiweza kuikimbia vita hiyo wakivuka mpaka wa Ukraine kuelekea Poland. Sasa hawa ni Watanzania ambao wametokea Ukraine na wanavuka mpaka kutoka Ukraine na kuelekea Poland kwa kuikimbia vita hiyo. Nenyorata kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare na sisi video ambazo zinamuonyesha walipoanza safari ya kutoka Ukraine mpaka walipofika hapo kwenye mpaka wa Poland. Sasa huko huenda wakapata afueni kidogo, maana yake machafuko ambayo yametokea huko Ukraine sio ya nchi hii na wala sio ya kitoto. Hem, tutazame video ambazo Nenyorata aliweza kushare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Hizi hapa.
Yep. Mbona hii foleni ndefu hivi?
Hizo ni video ambazo za mwanafunzi anayejulikana kwa jina la Nenyorata Taver ambaye yuko huko Ukraine kwa ajili ya masomo, na ameweza kushare video hizo kama unavyoona hapo wakiwa kwenye gari, na magari wamekuta yako barabarani mengi yameweza kupakiwa na yamesababisha foleni kubwa. Ni kutokana tu na watu kuweza kukimbia vita hiyo na kuacha magari hayo barabarani. Sasa kama unavyoona hali halisi, na hapo hiyo video ya mwisho inayoonyesha, na yeye mwenyewe ameweza kuandika kwamba tayari wameweza kufika katika mipaka ya Poland, huenda huko wakapata afueni ya maisha yao, kwa sababu huwezi jua nini kitatokea katika machafuko hayo yanayoendelea huko Ukraine. Sasa hilo ni kundi tu la Watanzania ambao wapo huko Ukraine na walienda kwa ajili tu ya kimasomo, na kama unavyoona wameweza kushare na sisi video ambazo zinawaonesha wakivuka mipaka kutoka Ukraine wakielekea Poland. Una lipi la kuniambia wewe msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza every day every time? Drop your comment kule YouTube, ila usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Ni Vida Mswahili on the MRC, mkali wa update, mtu ambaye anakuletea zile updates zote za moto moto kila itwayo leo. Ishara za nguvu kwa wale wote ambao tayari wamesubscribe kule YouTube, lakini ishara za nguvu kwa wale wote ambao wameweza kutufollow kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Ni follow kwenye Instagram yangu najulikana kama Vida Mswahili, ndakuwa vyedi zaidi. Good day.